Tangu Oktoba 12 ilikuwa ni kusubiria hizi nguzo za teni ile strength ili tuendelee kuendelea na test. Kabla ya kuraise nguzo inabidi test zifanyike.
Contractor yupo? Huyo consultant.
Oh, sorry, yeah.
Wewe contractor.
Mwakilishi wa mkandarasi uko wapi?
Njoo. Hii ilikuwa nafikia nani strength yake ndani ya muda gani? 28. Nimekuja hapa tangu nije hapa siku 28 zimepita hazijapita. Acheni ubabaishaji. Msiniambie upuuzi. You are talking nonsense. It doesn't make sense to me at all. Ya mwisho mmemaliza kuweka nguzo lini? Mwezi wa 10. 12 mwezi wa 10. Katikati hapo mliacha. Sababu mimi I'm surprised when you are talking about COVID issue now. I don't understand that kind of sentence. It doesn't make sense to me at all. COVID imeisha lini?
Katika hiyo alikuwa na alizungumzia kuhusu
Unajua wewe ni consultant.
ndio
Nyie ndio matatizo. Wewe ulitakiwa umbane mkandarasi kwa niaba ya mshitiri, si ndio? Lakini wewe unaingia kwenye kutoa sababu za ovyo ovyo. Nimekuja hapa, angalia wananchi wanalalamika. Mara ya mwisho umefanya kazi hapa lini?
wiki moja iliyopita
Mlikuwa mnafanya nini wiki moja iliyopita?
ni kwa ajili ya kuandaa ili eneo ili tuweze kukata hizo
Nini kilifanyika? Kuliandaa ni nini?
kuchimba hapa, kuchimba ile eneo kama unavyoona material tumechimba pembeni kule ili kuandaa hilo eneo kwa ajili ya ujenzi.
Bana, sikiliza bana. Unaona wananchi wanachosema? Mnaona hasira za wananchi, hawa mwelewi. Mnaona haya? Kwa mlitegemeaje kiongozi wa nchi atukanwe kwa matusi haya hapa? Mnategemea kiongozi wa nchi aje adhalilike kwa upuuzi mnaofanya nini? Mnachofanya ni sawa? Ni sahihi? Wewe si Mtanzania? Ni sahihi?
Hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na jinsi tunavyoenda na ujenzi wa hapa, hiyo changamoto ambayo tunaipitia kwa utaratibu wa ujenzi wa daraja hii tuko sahihi.
Uko sahihi.
Kutokana na changamoto ya huu mto.
Ipi changamoto ipi?
Moja ni huu mto. Mara ya mwanzo hili daraja lilikuwa limeshakamilika. Moja ya sababu ambayo imechelewesha hili daraja kukamilika ni kutanikwa kwa huu mto.
Sababu hiyo mmenipa hata nilipokuja hapa.
Sawa.
Mmesema hiyo hiyo, nimekuta hivyo hivyo. Ndio.
Baada ya kumaliza ile ujenzi wa piles, hii hapa tunatakiwa kufanya test kwanza zile, tuangalie kwamba hizi zinaweza kuhimili
Ni lini inafanyika? Kwa sababu mimi ukiniambia kwamba mtu unaongezeka kila siku unaongezeka, ina maana unapozidi kuchelewa ndio unazidi kufanya nini? Utanuka. Alafu utaniambia siwezi kujenga tena kwa sababu mtu umetanuka zaidi. Wewe si ni engineer, si ulifanya design hapa?
Ndio ilifanyika
Ndio. Wananchi wanalalamika, wanasema mnadanganywa kwa sababu hawaoni kinachoendelea. Mimi nilipokuja hapa mlinionyesha hizi pale ndio mnaweka. Inachukua siku ngapi ku drill na kuweka kumimina zaidi za chuma? Mliniambia kwa siku mnafanya ngapi?
kwa siku, tukafanya pile moja kuchimba na
Hizi no, haya ziko ngapi? Siku ngapi mmetumia?
ziko 36
Siku moja mna kila moja siku moja.
siku moja moja.
Hamwezi kufanya kazi nyingine ambazo haziendani na kuweka pile.
Hii hapa tumeshamaliza pile zote, tumeshamaliza.
Sasa mnafanya nini? Leo mlikuwa mnafanya kitu gani?
Leo kama nilivyosema, ilikuwa ni maandalizi ya kuchimba hapa, kutengeneza eneo kwa ajili ya kupandisha sasa hizo, kusuka nondo na kupandisha hizo nguzo za juu.
Mimi nataka niwaambie, haturidhishwi na spidi mnayoenda nayo hapa. Hii ni tatizo. Wananchi wanalalamika hapa. Tumewaahidi, serikali imeahidi kutatua kero zao. Nyinyi mnatakiwa mfanye hii kama kazi ya dharura. Mnafanya kazi usiku?
Sasa hivi hatuwezi kufanya kazi usiku.
Hamwezi kufanya kazi usiku. Kwa sababu gani?
Ila
Hakuna kazi za kufanya au zote kila mnachofanya kinategemea hizo pile?
Yaani chochote ambacho kinatakiwa kuendelea hapa sasa hivi ni kupandisha hizo nguzo.
Wewe mkandarasi bwana. Kitu kinachofuata ni nini hapa?
Sasa hivi tunafanya preparation za kuanza kutengeneza guardrail. By the way, tushaanza kazi ya river training kuanza kuprotect kwanza ile eneo. Ile mbele
Wapi nionyeshe hiyo river train unaoifanya hapa wapi?
tumefanya pale mbele.
Wapi?
Pale kwenye ule mti kuna mto mwingine upo huko ambao ndio tumefanya river training ili maji yote yaweze kuingia huko.
Mmejenga.
Tumefanya tume excavate.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Tumekuja hapa haturidhiki na speed mnaoenda nayo. Sisi hatutaki mcompromise the quality of the job. Lakini we are not taking this project as an urgent one. You implement the project, mnafanya project kama vile ni katika hali ya kawaida. Hatusemi ujenge kama bado haija achieve maximum strength. No, we are not saying that. Na sitaki kuamini kwamba kila kazi hapa iko katika critical path. I'm sorry, I don't want to believe that. Siamini kwamba kila kazi ambayo inafanywa hapa inategemeana na nyingine, kwa sababu kuna kujenga kingo, kuna kazi na, lakini hapa hakuna kinachofanyika. Ndio maana wananchi mnaona hali wanalalamika. Na mara ya kwanza mradi huu ulichelewa kuanza kwa sababu tulijivutavuta, mto ukaongezeka nini upana, sio? Ikabidi tufanye design upya. Sasa tunaendelea kusubiri, mto unafanyaje? Unapanuka. Sasa hapa hapata isha. Siwaambii mcompromise utaalamu wenu, hapana. Lakini ninaposema mambo ya kitaalamu siwezi kuingilia. Siwezi kuwaelekeza mkafanya mambo daraja hili likaja kupata athari baadaye. Lakini bado nasema spidi yenu ni ndogo. Haturidhiki na jinsi mnavyoendesha mradi. Tumeona sehemu nyingi wamejenga madaraja. Nyinyi mnajenga hapa Tanzanite Bridge hawafanyi kazi usiku na mchana. Nyinyi mnajenga kwenye mto, wenyewe wanajenga baharini. Kwa nyinyi mko tofauti sana na wale. Mvua, Tanzanite Bridge wanajenga ndani ya bahari. Mvua inanyesha, hawajengi. Nyinyi hapa mna tatizo gani? Au tuwapeleke kule mkaone mkajifunze. Tunapokuja hapa tumekuwa tumeshatembelea na miradi mingine ya madaraja na barabara. Sio kwamba hili ndio daraja ya kwanza tunafika kuona, hapana. Kuna madaraja saizi yanaendelea kujengwa, mvua hizo hizo, Dar es Salaam hiyo hiyo, sehemu nyingine ni mbaya kuliko, ina changamoto kubwa kuliko ya kwenu, lakini kazi zinakwenda. Nyinyi mmejipanga vibaya ovyo. Mimi lazima niwaambie kazi yenu ni ya ovyo. Haturidhiki na namna mnavyofanya kazi yenu. Wewe ndio umetumwa hapa. Kwa nini nani mkandarasi huyu hapo?
Mimi ndo site engineer wa mradi.
Nikutie ndani wewe. Kwa sababu wewe unatuhujumu. Ukiacha serikali ikitoa pesa, tumetoa hadi kwa wananchi, wananchi wanapata kero, wewe utekelezi mradi, wewe unatuhujumu. Kama umeshindwa kutekeleza mradi, jiondoe. Sema mimi mradi nimefanyaje? Nimeshindwa. Vinginevyo tutakushughulikia kwa sababu unatuhujumu, unaigombanisha serikali na wananchi. Mmesikia maneno ya wananchi pale wanaposema, hamjasikia? Ni maneno yenye faraja. Mkandarasi una tatizo, consultant una tatizo. Na hilo work plan yenu mliofanya hapa, nataka nijue huyu aliyeidhinisha ni nani. Aje tukae na timu ya wataalamu ajustify kureview, kwa sababu mlizotoa. Mkiniambia COVID, to me it doesn't make sense at all. Mkiniambia mvua Dar es Salaam, mvua zinanyesha wakati wote. Mkisema mvua, kuna madaraja ndani ya Dar es Salaam hii mvua zinanyesha na yanajengwa. Kwa hiyo kama uwezo wenu ni mdogo, achieni mradi. Tunaelewana? Usinipe sababu ambayo wenzako wanaendelea na kazi, wewe unasema ndio sababu inayokufanya usisimamishe kazi. Hiyo sikubaliani. Nilikuja hapa mnanipa matumaini na nini, mimi nakaa na wananchi pale nawaeleza daraja itakuwa refu, usawa wa mti ule ndio hivi.
Huu ni upuuzi. Mjipange, kazi hii ifanyike vizuri. Sijasema kwamba mharibu kazi. Zingatieni utaalamu wenu, zingatieni taaluma yenu, zingatieni technology, fanyeni kazi, lakini speed ya hapa siikubali. Sasa nachosema mjipange, na nitamuomba mtaalamu, tuna watu wengi tu TANROADS waje wa review sababu zenu hizo na work plan yenu. Si mnaniambia mimi hapa, manager wa TANROADS wa mkoa wa Dar es Salaam, namuagiza nipate mtaalamu aje a review tangu mmeanza mradi huu utendaji wenu uko namna gani. Hizo mnazosema strength, yeye atajua. Tunaelewana? Mkurugenzi, wewe ndio mwajiri wa huyu. Hawa tusiwachekee hawa. Tusubiri ripoti ya mtaalamu anapofanya, anapo review, anapotathmini utendaji wa hapa, aangalie work plan yao, wamefanya nini, tangu lini. Alafu kama ana matatizo hiyo tumchukulie hatua. Kama kwa sababu tangu nimefika hapa yeye ndio anaongea kama mkandarasi. Mkandarasi ana perform vizuri. Wewe ndio kwa sasa unaridhika na utendaji wa mkandarasi?
Au performance ya mkandarasi kwa kweli hairidhishi.
Hairidhishi. Umemchukulia hatua gani?
Yangu naitwa Matthew Masawe, mimi ni mkazi wa Mongo la Ndege. Hili daraja limekuwa tunavuka zaidi ya miaka 15 16 iliyopita, lakini kikiwa kipindi cha masika watoto hawaendi shule, sisi wenyewe familia tunashindwa kwenda kununua mahitaji yetu muhimu. Lazima tununue mahitaji sokoni Gongo la Mboto au bidhaa zote tunapata maeneo ya Gongo la Mboto. Mkandarasi hafanyi kazi inavyotakiwa. Sasa hatujajua kama ni serikali haina pesa au ni mkandarasi amepewa pesa anasuasua, hilo hatulielewi. Tunapata adha kubwa sana. Hiki kipindi cha mvua za vuli zilionyesha juzi tu wamekufa watoto wawili. Wameondoka na maji eneo hili hili muda wa saa 4 usiku, wameenda kuokotwa maeneo ya Mombasa, wameshafariki watoto wadogo. Hivi tunavyozungumza sasa hivi watoto wadogo kama unavyoona wanavyovuka, wengine wanabebwa. Sasa imekuwa ni adha kubwa sana.
Hii daraja litaisha lini? Kila siku tunaona watu wanaendelea tu na ujenzi ujenzi hapa, lakini kinachoeleweka cha maana hatukioni. Leo inatuuma sana sisi wananchi wakazi wa huku. Siku zote matatizo kibao, hatuelewi tatizo la hapa ni nini, serikali yenyewe au wajenzi wenyewe waliokabidhiwa madaraka hapa ya kujenga, hatuelewi tatizo, kwa sababu wanaelewa wenyewe serikali. Tunaiomba serikali itufuatilie masuala haya hapa, daraja liishe mapema ili wananchi wa huku, wakazi wa huku Gongo la Mboto, Ulongoni A tupite kwa usalama na wanafunzi waendelee kwenda mashuleni bila matatizo aina yote.
Kwa upande wa mkandarasi siwezi kumzungumza zaidi kwa sababu sijui kama serikali pengine ishamaliza kulipa au pengine hawajalipa chochote, sisi hatujui. Lakini kwa wastani kama tutengenezea basi, kama daraja bado tayari hajaisha, angalau basi watuwekee hata diversion basi tuweze ile daraja dogo la kuweza kusaidia sisi kwa tunavuka angalau pikipiki na bajaji tuweze kupita angalau machuma kuanzia kule mwanzo mpaka huku mwisho, basi tuanze kupita kidogo kidogo mpaka daraja itakapokuja kuisha, sisi tutakuwa hatuna shida nalo. Lakini lengo wananchi tuweze kuvuka kwa urahisi zaidi.